Asili inaanzia kwa Nabii Abraham kama muasisi wa eneo hili lenye ukubwa wa zaidi ya ekari 1000. Ukaribu wake na kaburi la Imamu Ali kunafanya eneo hili kuwa na maana zaidi kiimani. Sio chini ya watu 10 hifadhiwa hapa kwa siku moja na kufanya zaidi ya miili milioni 10 kuhifadhiwa eneo hili na kupelekea kuwekwa kwenye orodha maalum ya turathi za dunia. Hii imechagiza zaidi watu kutamani kuzikwa hapa ingali bado wapo hai. Leo nakuletea Wadi Salam, eneo kubwa zaidi la makaburi duniani. Wadi-us-Salaam ni neno la Kiarabu linalomaanisha bonde la amani. Ni makaburi ya Kiislamu yaliyoko katika mji mtukufu wa Najaf hapa nchini Iraq. Ni eneo kubwa zaidi la makaburi ulimwenguni. Eneo hili lina ukubwa wa ekari 1485.5 na lina mamilioni ya miili na pia linavutia mamilioni ya watalii kila mwaka. Makaburi haya yapo karibu kabisa na kaburi la Imamu Ali ibn Abi Talib, khalifa wa nne wa Kisuni na imamu wa kwanza wa Kishia. Kwa hivyo Mashia wengi nchini Iraq wanaomba wazikwe katika eneo hili la makaburi. Kutokana na njia bora za usafirishaji, Mashia kote ulimwenguni wanataka na kutamani kuzikwa katika eneo hili. Kulingana na mchimbaji makaburi, alitueleza kwamba makaburi haya yapo kwa mfumo wa mahandaki yenye vyumba vingi ndani, yaani juu unaweza ona ni kaburi moja, lakini ndani kukawa na makaburi mengi. Kila kaburi moja ama handaki moja linaweza kushikilia miili 50, na asilimia kubwa ya kila handaki huwa ni la kabila fulani. Hivyo kila kabila huzika ndugu yao kwenye handaki la kabila lao. Japo hivi sasa hali imekuwa tofauti, hatuziki tena kwenye mahandaki. Kila kaburi moja linachukua mtu mmoja, na viwanja hivi vya mazishi vinasimamiwa na marja, yaani kiongozi wa juu wa kidini, aliotueleza mchimbaji huyo wa makaburi. Mwingine alituambia kutokana na historia ni kwamba Nabii Abraham ndiye aliyegundua ama kununua ardhi hiyo ya Wadi-us-Salaam, kwani ardhi hiyo asili yake ilikuwa ni kwenye bonde, na kwamba Imamu Ali alisema kwamba kila nafsi ya muumini huenda sehemu hiyo kutokana na kuamini kwamba eneo hilo ni moja vipande vya mbinguni. Hivyo wanaamini kuzikwa eneo hili baada ya maisha ya kidunia kutawapa amani ya kiroho, na wengine wanaamini ya kwamba ikiwa wamezikwa hapa watafufuliwa kutoka katika wafu siku ya hukumu, yaani siku ya Kiyama, na kiongozi wao wa kiroho, kutokana na makaburi haya kuwa karibu kabisa na kaburi la Imamu Ali. Na kutongezea zaidi kuwa kabla mwili haujazikwa eneo hili huwa kuna taratibu hufuatwa, ambapo kuna eneo maalum ya kumwosha maiti na kuvalishwa mavazi maalum kwa ajili ya maziko. Kisha mwili hupelekwa kwenye viwanja vilivyo karibu na kaburi la Imamu Ali kwa ajili ya kuswaliwa, na kisha marehemu hubebwa na kupitishwa karibu kabisa na kaburi la Imamu Ali huku akisoma baadhi ya vifungu vya Qur'an. Mazishi ya kila siku yamekuwa yakiendelea kwa zaidi ya miaka 1400 hivi sasa, na UNESCO limeweka eneo hilo la makaburi kwenye orodha maalum ya turathi za dunia. Inakadiriwa kuwa wakati wa vita vya Iraki karibu maiti 200 hadi 250 walizikwa eneo hili kila siku, walakini mwaka 2010 idadi hii ilipungua hadi chini ya 100. Takriban miili mipya 500,000 huzikwa kwenye eneo hili kila mwaka kutoka kote duniani. Takwimu hii ni ongezeko kwa miili takriban 20,000 haswa kutoka Iran ambayo ilikuwa ikizikwa kila mwaka mapema karne ya 20. Wairaki Na Wairani wengi wana jamaa aliyezikwa kwenye makaburi haya. Mnamo mwaka 2014, sanjari na vita dhidi ya Islamic State maarufu kama Daesh, idadi ya watu kuzikwa iliongezeka na ikaripotiwa kwamba viwanja vya mazishi vinamalizika, lakini bado watu wanatamani kuzikwa katika mji huu. Hivyo wengi walio na uwezo wamekuwa wakinunua nyumba ama viwanja katika mji huu wa Najaf na kugeuza kuwa eneo la makaburi, na inaelezwa kwamba huenda miaka ijayo mji wote wa Najaf utageuka kuwa makaburi matupu. Ukifika kutembelea makaburi haya, lazima ufike kwenye jengo la kaburi la Nabii Hudi pamoja na kaburi la Nabii Salehe ama Nabii Swalehe, ambayo inaaminika kuwa kuzikwa katikati ya viwanja hivi. Katika makaburi haya wamezikwa watu wengi maarufu, ikiwemo wanazuoni kama vile Ayatullah Muhammad Sadiki Sadiri, ambaye huyu alikuwa mpinzani mkubwa wa Saddam Hussein. Pia ndiye baba wa Muqtada Sadiri, ambaye ni mmoja ya watu maarufu na wenye ushawishi mkubwa hivi sasa hapa nchini Iraq. Pia amezikwa Ayatullah Muhammad Bakiri Sadiri, aliuawa pia na Saddam Hussein. Amezikwa pia hapa. Huyu aliuawa pia na Saddam Hussein kwa kutegeshwa bomu kwenye gari na alifariki akiwa na dada yake Amina al-Sadiri maarufu kwa jina la Binti Luhuda. Muhammad Bakiri Sadiri alikuwa ni mtunzi wa vitabu, mbobezi kwenye masuala ya uchumi na falsafa, na miongoni mwa vitabu vyake maarufu ni pamoja na kitabu cha Uchumi Wetu, Falsafatuna, Al-Ususul Mantikia na vingine vingi, ambapo tamzungumzia inshallah katika video za matoleo yajayo. Wengine walizikwa hapa ni pamoja na Saidi Ali Tabatabai, Shehe Abdul Hussein Amin. Pia yupo mwanasiasa maarufu wa Kikurdi Leila Kasim, ambaye huyu kuna siku maalum ya kitaifa huko Kurdistan kwa ajili ya maombolezo yake, na wengine wengi ambao pia tumepatiwa majina yao, tutakusogezea katika matoleo mengine ya video na.